Qur'ani kasema dini hiyo iko sawa sawa na ile dini ambayo aliyokuja nayo Muhammad.
Ndio.
Sasa katika Qur'ani Muhammad anasema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Twende kwenye aya.
6:14 Qur'ani.
Sema, je, nifanye Mola wangu aliyekuwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Safi.
Na hulisha wala halishwi.
wala
Sema.
Ndio.
Hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Mpe.
Sasa mimi swali yangu ni hii. Kwa sababu wewe umetoa aya kwenye Qur'an ya kwamba Ibrahimu alikuja na dini. Kulingana na hoja yako ni ya kwamba Ibrahimu alikuja na dini ya Kiislamu.
Kweli.
Sasa mimi swali yangu, kama Muhammad wakati amekuja kulikuwa na Uislamu?
Ndio.
Kulikuwa na Uislamu.
Ndio.
Ninaomba aya. Ni nani aliyemsilimisha Muhammad akawa Muislamu?
Ndio. Aya mpe.
Kidogo tu kabla sijampa. Kwa mfano, kwenye Qur'ani 72 mstari wa 14.
Ndio. 14. Ndio.
Majini wanasema wamesilimu.
Ndio.
Kwa hivyo majini walisilimu.
Ndio.
Muhammad alisilimu.
Ndio.
Nani kamsilimisha Muhammad kama kulikuwa na Uislamu kabla ya Muhammad?
Asante sana. Swali ya kisomi sana, mimi nafurahia. Yaani siku tunajifundisha muhadhara ndo swali tulikuwa tunafundishwa nao na walimu wetu, tunapewa swali kama hizi. Anauliza hivi, kama hii dini ya Uislamu ilikuwepo kabla ya Muhammad, na tunajua kwenye Qur'ani 72:14 majini walisilimu, ijapokuwa alisahau kusema kuna wengine hawakusilimu, angetuambia ni dini gani, lakini hiyo siingii, sio pointi yake. Je, huyu Mtume Muhammad alivyosilimu nani alimsilimisha? Ndio swali yake, au sio? Sasa nataka nikujibu tu vizuri kwa sababu watu wote wako hai wanaona. Mimi hapa ni Muislamu, hakuna aliyenisilimisha. Kwa nini Mtume Muhammad hakusilimishwa? 30:30 Qur'ani. Alafu tunarudi kwenye 6:41 nikutengeneze vizuri na mchuzi wako, alafu tuendelee.
Basi. Basi.
Basi.
Basi. Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mungu alishamwambia Mtume Muhammad, hakuna mtu anakuja anamwambia Mtume sema ashhadu asha, hiyo hakuna. Mungu alishamwambia Mtume Muhammad, wewe Mtume elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Endelea.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Tena akamwambia hiyo dini ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu. Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani hii dini ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Kwa hivyo tangu binadamu anaumbwa, tangu Adamu anaumbwa, ndio umbile la Kiislamu la dini ya Kiislamu. Swali ni moja. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza. Hapo point ameisoma, lakini kuna watu wataielewa vibaya, lazima niifafanue kwa sababu ndio kazi yangu. Muhammad anaambiwa aseme kwamba nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali unatakiwa kujiuliza, ukiambiwa uwe wa kwanza katika watu wa Kisii, maana yake haimaanishi Kisii hakuna watu. Maana yake wako, lakini wewe ndio kiongozi wa namba 1. Kwa nini Mtume anamwambia Muhammad anakuwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu wote? 3:81.
3:81.
Suratul Imran. Twende vitu.
Inasema hivi?
Yeah, yani najibu swali tatu kwa swali moja aliyouliza. Yote namaliza ili asiulize huko tena. Twende vitu.
Nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu
ahadi kwa manabii akawaambia.
Ahadi kwa manabii akawaambia. Hii ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu kwa manabii sio kwamba aliwakusanya manabii duniani, ni katika maisha ya barz, maisha ya akhera kule, maisha ya mbinguni kabla ya kukuja sisi kuwa binadamu. Kama vile ukisoma 91 Zaburi, sisi wote tulikuwa kwa Mungu. Ukisoma 772 Qurani, sisi wote tulikuwa kwa Mungu kabla kuzaliwa. Mungu alishajua huyu ataenda mwaka fulani. Manabii wote vile vile Mungu kuanzia Adam mpaka Muhammad. Namalizia hiyo tu alafu nikupee ndacha. Akawaleta manabii wote. Endelea.
Nikisha kupeni kitabu na Hikma.
nikisha Mungu anaongea na manabii, anawaambia nikikupatieni kitabu, nikakupatieni na sheria na amri. Endelea.
Kisha akakujieni mtume,
Kisha baada yenu atakuja mtume. Endelea.
msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi,
Na huyu mtume atakuwa ni msadikishaji ya yale yaliyokuwa pamoja naye, naye ni Muhammad. Endelea.
ni juu yenu kumwamini
Mungu anawaambia kina Yesu na Ibrahimu, manabii wote, anawaambia ni juu yenu, ni lazima kumwamini huyu nabii Muhammad tena kumsaidia.
na kumsaidia. Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na kumkubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Mungu anawauliza manabii, je, mumekiri na kukubali? Ndiyo. Ehe,
Wakasema tumekubali.
mpe. Kama manabii wamekubali, sisi tunakuwa nini?
Sasa Yariti, unajua mimi nimeuliza swali lakini hujaweza kunijibu kile niliuliza. Wewe umenipa maelezo mingi.
Umeniuliza Muhammad alisilimishwa na nani?
Kitu ya kwanza umenijibu swali ukasema hakuna mtu ambaye alimtamkisha shahada Muhammad.
Ndiyo.
Wewe Yariti, mimi sasa hivi hapa nikitaka kuwa Muislamu nitafanyaje?
Ndiyo. Lazima usilimu kwa sababu wewe sio Muislamu, uko katika ukafiri.
Haya, kwa hivyo mimi niko ukafiri. Muhammad alizaliwa, familia ambayo ilimzaa Muhammad walikuwa Waislamu.
Wote walikuwa Waislamu, walikuwa wanafuata dini Ibrahimia, dini ya Nabii Ibrahim.
Haya, mimi naomba nitoe aya.
Ngoja, hata masahaba kina Abubakar wajawahi kuabudu sanamu, walikuwa wote.
Mimi sijauliza. Sikiliza.
Khadija mke wake hajawahi kuabudu chochote, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nisikilize kitu moja, nisikilize kitu moja.
Nimekusikia. Nakusikiliza.
Bwana Yesu alizaliwa na nani?
Eh. Na Maria.
Mariamu alikuwa Mkristo Muislamu?
Mariamu. Mariamu alikuwa Mkristo.
Kabla ya Yesu kukuja, Mariamu alikuwa dini gani? Kafiri?
Kwani Yesu alikuja lini?
Kabla ya Yesu kuja kuanzisha Ukristo, Mariamu alikuwa dini gani?
Kidogo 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 Yariti. Kulingana wewe. Kidogo tu. Nisikilize.
Nimetumia akili yako, nimetumia vile unafikiria.
Wacha tuende kwa zamu kwa zamu. Ni sawa na mimi nakujibu.
Haya.
Nakuuliza wewe kulingana na wewe. Yesu na Mariamu, nani mzee?
Mariamu bila shaka.
Ni Mariamu mzee kuliko Yesu.
Kwa sababu Mariamu akimzaa.
Kidogo tu. Sasa mimi nataka nitoe aya 17:5 Yohana.
Haya, toa. Twende vitu. Yaani leo mama yako akikuzaa, mama yako ni mdogo kuliko wewe. Ndio mapasta anafundisha. Yaani mama yako akikuzaa, wewe ni mzee kuliko mama yako, utamshika mkono umpeleke shule. Anambia mamangu wewe twende. I make sense. Twende vitu.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Safi.
Yesu anasema alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako.
Umeelewa hiyo andiko?
Sasa wewe
Nakuuliza tu na kushangaa.
sikiliza ndugu yangu. Mimi nauliza hivi. Yesu anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndiyo. Ehe. Kumbe Yesu kabla ya ulimwengu alikuwepo.
Kidogo niulize swali. Si mimi nataka nitoe andiko. Andiko nimetoa langu. Sasa wewe unataka kurukia kwa nini? Sasa mimi nataka nikuuliza hivi. Maana nimekuuliza hivi.
Uliza.
Kati ya Yesu na Mariam nani mzee?
Aha.
Mimi nimetoa andiko hapa.
Aha.
Yesu alikuweko na baba yake kabla ya dunia kuweko.
Ndiyo. Ndiyo.
Swali kwako. Mariamu alikuweko kabla ya dunia kuweko?
Ndiyo.
Haya, toa haya.
Mpe 91 Zaburi.
91 Zaburi.
Yaani hiyo andiko tu ya kizamani. Mimi mwenyewe nilikuwepo, kwa hivyo mimi ni mzee kuliko Yesu.
91 Zaburi.
Mimi nakuhurumia tu kwa sababu hoja unazoleta ni hoja ambazo ni tulia tulia, mkutano ni wa Kiislamu. Mkutano ni wa Kiislamu. Andiko ni mimi nimetoa. Nikitaka kusema isisomwe isomwe ingine ni mimi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kusikiliza, sio kuingilia. Aya, soma 91 Zaburi.
Wewe Bwana, shindano imeingia hiyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Safi. Yaani Mungu amekuwa makao yetu, hata mimi na Mariamu, kizazi baada ya kizazi. Endelea.
kabla haijazaliwa milima
Kabla ya milima haijaumbwa,
wala hujaiumba dunia.
hata dunia kabla hiyo, mimi na Mariamu tupo. Mpe.
Andiko halijasema hivyo. Andiko linasema hivi. Sikiliza, halijasema Mariamu alikuweko. Labda hujui Kiswahili.
Imesema sisi, sisi maana yake sote tulikuwa.
Sikiliza. Si andiko liko hapa chini.
Soma.
Inasema hivi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi yetu.
Ndiyo. Makao ya kina nani? Nani kina nani yetu sisi?
Sisi sote kizazi baada ya kizazi.
Asante. Ehe, kabla
Sikiliza. Kutoka hapo Tunaingia sasa kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia.
Sisi
Sisikilize.
Leo utabadilisha Biblia.
Usiweke mzaha.
Siweki mzaha.
Ngoja nimalize kusoma.
Wala sijaongezea.
Mimi nataka nimalize alafu sasa nikuwekee hoja.
Haya, soma.
Inasema hivi mstari wa pili. Kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hivyo Mungu kidogo hapana.
Kwa hivyo tulikuwa kwake ndio Mungu mpaka leo.
Sikiliza, inasema hivi. Dunia kabla haijaumbwa wewe ndiwe Mungu. Kwa hivyo Mungu yuko milele na milele. Sio sisi tulikuwa huko milele, ni Mungu alikuwa. Ndio muktadha wa hii aya.
Haya, mpe arudie.
Sasa kidogo, rudia.
Mpe arudie.
Wewe Bwana
Inasema Mungu alikuwepo ama sisi tulikuwa katika makao ya Mungu? Ni sisi tunaongelelewa. Kiswahili kidogo.
Wewe Bwana, umekuwa makao yetu.
Wewe Mungu umekuwa makao yetu kama vile Yesu alivyo
1 2.
Mapepo ya Yesu hiyo. Kama vile Yesu alivyokuwa anasema Bwana amekuwa anaenda kuandalia makao. Umeona eh? Riverside.
Haya, wacha tumalizie andiko.
Yaani namhurumia huyu ananiambia Yesu ana mapepo. Alafu niko na andiko Yesu alikuwa na pepo. Ya huyu analalamika hapo.
Msamehe tu kwa leo.
Umeona eh? Wacha tuendelee na mwalimu tusiingie huko. Kwa sababu ukiwa mchezaji hufai kudeal na mashabiki. Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi, rudia baba.
Anasema gari yake iko kwa barabara.
Itoe basi, itoe ukuje. Itoe uweke pale ukuje.
Mimi ile kitu nitafanya kwa sababu niliacha gari kwa barabara na mimi nilikuwa ninaelekea na Nakuru.
Ndio.
Mngenieleza kuhusu mkutano wenu, alafu tufanye mkutano ambao ni wa kielimu kama huko unaendelea sawa. Lakini kama ulikuwa unaisha leo basi mimi niende tupange wakati mwingine.
Pengine tuwaulize wale ambao walikuwa na
Waraka wa kwanza Yohana 4:9. Kisha hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio
Ili tupate uzima kwa yeye, huyo Yesu Kristo.
Sijauliza mambo ya uzima, nimekuuliza kama umesahau.
Sijasahau.
Nimekuuliza Mariamu, Yesu alimuita nani Mariamu, ukaniambia alimuita yule mwanamke. Nikamwambia nipatie andiko. Mambo ya uzima imetoka wapi? Ama ni mimi sielewi kinye nimeuliza?
Muhammad, ninakusikia na mimi. Nami nakusikia kabisa. Na ninakuelewa.
Niambie tu kama andiko huna, tusonge mbele.
Sio sina andiko, andiko lipo.
Yesu anatuambia katika Qur'ani, sisi sikiliza. Nimehusiwa kumtendea wema mama yangu, wala sijaambiwa niwe muovu jeuri, wala siwezi kumkosea heshima. Wewe leo ukikutana na mama yako ukamwita mama yako we mwanamke, itakuwa sio heshima. Hata kila mtu anajua. Habari yako rafiki yangu?
Sadaka sana.
Wanakuitaje bwana mchungaji?
Naitwa Dennis.
Dennis, karibu sana kwenye mkutano.
Nashukuru sana.
Aya, lete swali na wewe.
Swali langu nauliza ni kwamba hata niliuliza juzi lakini alikujibiwa, saa zilikuwa zimeenda. Nikauliza hivi kati ya Muhammad na Yesu, nyinyi mwamjua nani vizuri sana? Ni Muhammad ama Yesu? Ni nani ambaye ni mkuu kushinda mwingine?
Kati ya Muhammad na Yesu, kwanza wote tunawajua vizuri sana, vizuri kupita maelezo.
Na Yesu sana.
Sawa eh?
Aha.
Kati ya hawa wawili nani mkuu kuliko mwingine?
Nani mkuu kuliko mwingine?
Muhammad bila shaka, wala hata hawakaribiani.
Muhammad. Muhammad bila shaka, si ndivyo?
Hata Yesu namba 2 akuji, namba 2 ni Musa, alafu Nuhu, alafu Yesu, alafu Ibrahimu.
Ehe. Ehe. Sasa wacha tusome katika kitabu cha Yohana 1.
Haya, twende
Yohana 1.
Yohana 1:1.
Haya inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye mpe
Hajasoma kwenda chini.
1:1 umesema mpaka ngapi?
Asome hata 5.
Mpaka 5. Haya, twende vitu, mimi nimezima mic.
Inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Umesikia inasema namna gani? Imesema kwamba hapo mwanzo Kulikuwa na neno.
Ndiyo.
Na hilo neno lilifanya nini?
Lilikuwa kwa Mungu.
Lilikuwa kwa Mungu.
Ehe.
Wewe walifahamu huyu, kwa sababu ukisikia kwenda chini nasema huyu neno, kwa sababu ni mtu. Wewe unajua huyu neno ni nani?
Asante sana. Kwanza mimi nakushukuru sana. Ndio mara ya kwanza pasta anafundisha Waislamu akiwaambia kwamba huyu neno ni mtu, sio Mungu. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea kwamba Yesu ni mtu kwa Mkristo. Kwa hivyo huyu neno ni Yesu, sawa?
Yeah.
Alikuweko kwa nani?
Alikuwa kwa Mungu.
Na huyo mtu ambaye ni Yesu akakuwa nani?
Si ndio neno, alikuwa ni ndio neno.
Rudia andiko, hujaielewa vizuri.
Wacha tusome, sisi sijaelewa. Mimi ndio nimeleta. Hata mimi ndio nikasoma. Huenda hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Na huyo neno ni mtu, sawa?
Naye neno alikuweko kwa Mungu.
Naye huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Naye neno, sikia, naye wacha kusema mtu.
Wewe ndio ulianza.
Nimesema hivi, wacha tusome vizuri. Ngoja, si ni maandiko tunasoma.
Sawa.
Ndio nimekasema kwamba ukisikia huyu ina maana kwamba ni kitu, ni mtu ambaye ako hai. Na ndio maana nimesema
Na huyo mtu anaitwa nani?
Yesu.
Asante, hiyo tu ndio mimi nataka. Sitaki kitu kingine.
Sawa.
Maadamu tumejua Yesu ni mtu.
Ni alikuwa Okay, ni sawa.
Tuendelee mbele. Aha.
Usinikanganye, tunaenda pole pole.
Pole pole kabisa.
Usiongee mambo haya ambayo sijaongea. Okay. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Hebu tulia hapo nielewe. Sijaelewa hapo.
Naye neno alikuwa ni Mungu.
Sasa hivi dakika mbili imepita, watu wote wanasikia tumekubaliana neno ni mtu.
Ni sawa?
Asante. Huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Na huyo mtu alikuwa Mungu.
Na huyo mtu alikuwa ni Mungu.
Mungu ni mtu.
Sasa wacha nikwambie. Kulingana vile neno limesema hapa, huyu Yesu alikuwa ni mtu. Kwa sababu okay.
Sijakataa.
Hapa hivi hajazaliwa kimwili. Hapa alikuwa ni Roho Mtakatifu, hajazaliwa kimwili. Sasa tunaona kwamba hapa kabla hajazaliwa kimwili, anaitwa mtu. Unasikia si vile vile nasema kwamba huyu, ukisikia kwamba huyu si kuku ambayo ilikuwa imesemwa hapo, kwa sababu imesema huyu. Ikisema huyu ni mtu ambaye kulingana na Biblia hapa ni mtu ambaye alikuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, ambaye alikuwa hajazaliwa kimwili. That is why nasema kwamba ndio maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Si unasikia alikuweko kwa Mungu.
Mimi sijakataa.
Sawa.
Sijapinga alikuwa kwa Mungu.
Huyu neno alikuwa kwa Mungu. Lingine inasema, inaendelea kusema hivi, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa Mungu.
Alikuwa ni Mungu.
Kwa hivyo huyo mtu alikuwa ni Mungu.
Alikuwa ni Mungu.
Biblia ni kweli ama ni ya uongo?
Hiyo kweli.
Hebu nisomee andiko moja kwa sababu umesoma yako. Ikuwe fair na mimi nisome moja.
Soma.
19:23 Hesabu. Ikuwe tu fair.
Ni sawa.
Na hiyo mada ya mtu si kuanza mimi, wewe ndio ulianza mwenyewe.
Ni sawa.
Sasa ndio inakutengeneza mzuri sasa. Twende vitu 19:23 Hesabu.
Haya, Hesabu 19 23.
23.
Inasema hivi.
23.
19:23 kitabu cha Hesabu
23:19.
Inasema, Mungu si mtu.
Mpe. Mungu si nani?
Imesema Mungu si mtu.
Na huko tumeambiwa ule mtu alikuwa nani?
Alikuwa ni Mungu.
Sasa kati ya hizi andiko mbili haiwezekani yote ikakuwa kweli. Tuambie gani ukweli gani uongo?
Yote iko sawa.
Mungu ni mtu.
Wacha nikuelezee sasa.
Hapana. Tusiende hivyo.
Wacha nikuelezee.
Tunafundisha watu, tusilazimishe akili zetu.
Ongoja. Hii yote hakuna yenye na contradict each other. Nasikia? Hakuna vile na contradict. Ni kwa vile labda unaweza kwa kosa kuelewa maandiko.
Hebu nikuulize kitu moja. Sawa? Kuna andiko kwenye Qur'ani inasema hivi. Sawa? Muhammad ni mkubwa kuliko Yesu.
Muhammad ni mkubwa kuliko Yesu.
Alafu kuna andiko ambayo inasema Yesu ni mkubwa kuliko Muhammad. Hizi andiko mbili zinaweza kuwa sawa?
Haiwezi kaenda sawa.
Asante, umejibu. Leta swali lingine.
Sasa ongoja.
Tumemaliza hiyo.
Ongoja.
Tunasoma kiakili. Kwa sababu ukitaka ubishi, mimi sitaki ubishi. Mimi nataka vitu ambavyo ina make sense.
Na mimi sitaki ubishi pia.
Sawa, Biblia iko wazi.
Aha.
Inatuambia ya kwamba Mungu sio nani?
Si mtu.
Na wewe umetuambia mtu akawa nani?
Sasa wacha nikwambie.
Niambie, mimi niko nasikiliza, niko hapa.
Kulingana na Quran. Kulingana na Quran, according to the Quran.
Neno ili neno ambalo linasemwa, nyinyi mwalisema vipi? Ili neno ambalo limesemwa hapa, kwa sababu limesema kwamba hapo kale kulikuwa na neno. Ili neno kulingana na Qur'an, nyinyi mwasema vipi?
Mpe 5:71 Qur'an.
5:71 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ama 72 ama 75 yenye utapata mwanzo. Twende vitu.
Aya sadaka inasema Masihi bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu
si chochote ila ni mtume tu,
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake.
Mitume wengi walikuwa kabla yake. Endelea.
Haujaona?
Naam.
Na mama yake ni mwanamke mkweli,
Na mama yake Yesu ni mwanamke mkweli. Endelea.
na wote wawili
Na wote wawili, mama yake Yesu na Yesu mwenyewe, wote wawili, kukuonyesha kwamba hawa hata sio Mungu. Wote wawili
walikuwa wakikula chakula,
walikuwa wakikula chakula. Hata Yesu kwenye Biblia 8 alichukua kipande cha samaki akala. Wakristo wote wanajua alikuwa anakula chakula, na kawaida ya kitu kinachokula chakula, iwe mnyama iwe binadamu, ukikula chakula baadaye unafanya nini?
na wakaenda choo.
Lazima utaenda choo. Mungu gani anaenda choo? Endelea.
Inasema basi waungu gani hawa wanaokula na kwenda choo?
Basi mpe jibu hiyo swali
Nataka niseme hivi, Yesu mwenyewe vile tunavyosema hivi, Yesu alikuwa mwanadamu 100% mwanadamu, pia alikuwa na divine, yeah, alikuwa na uungu 100%.
hapo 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 kidogo.
Siwezi nika ongoja
Ni point nzuri sana umeweka. Umesema alikuwa 100% Mungu na 100% divine.
Percent Mungu na 100% divine, yeah.
Yani 100% mtu, 100% divine.
Aki mwanadamu ya ehe.
Acha nikwambie kitu kidogo tu. Kukuwa 100% binadamu, that means you are prone to mistakes. You have gone to school, my brother. If you are 100% human being, maana yake uko na udhaifu. Kila binadamu ana madhaifu, hakuna aliyekamilika. Uongo kweli? Na ukiwa 100% Mungu, maana yake uko kamili, hauna udhaifu. Maana yake you are not limited to anything, you are unlimited. Binadamu ni limited. There is no way in the whole world inawezekana ikatokea mtu ni limited and unlimited at the same time. Impossible. Ni kama kuniambia hii miti ni ng'ombe 100% na bado ni 100% miti. Haiwezekani.
Sasa nataka nikwambie hivi. Kwa Yesu inaweza kuwa tofauti sana. Kitu ambacho nasema kwa Yesu itakuwa tofauti na vile unavyofikiria.
Utofauti gani?
Utofauti ni huu. Yesu amesaliwa, wewe mwenyewe umesema kwamba Yesu ni mama, Yesu ni mtoto wa Mariamu, sivyo ndivyo nasema? Hata kulingana na Qur'an inasema kwamba
Inasema ni mtoto wa Mariamu.
inasema mtoto wa Mariam, Isa bin Mariam. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natafuta. Isa bin Mariam ni mtoto wa mwanadamu, si mtoto wa mwanadamu huyu?
Ndio. Ndio.
Si ni mtoto wa mwanadamu?
Ndio.
Sasa mtoto wa mwanadamu alikuwa anaenda vile na jinsi utakavyofanya, kama ni kukula utakula, alikuwa anakula hapa duniani, maanake alikuwa anakanyaga duniani hapa hapa.
Ndio.
Sasa
Na akiwa anakula hapo duniani, he was 100% God and 100% human being.
yeah,
100% God anakula chakula.
huyu ngoja wacha nikwambie, ukiwa mwanadamu unafanya.
Yaani ikiwahi kutokea kuna Mungu anakula chakula, angetukula sisi wote, kwa sababu Mungu ni mkubwa.
Sasa wacha nikwambie, wacha sasa nikwambie,
Sisi ni nothing to him. Yesu nikuonyeshe anaoa kama Muhammad, ndio nakwambia hakuna tofauti, uongo wako tu. Unasema kwamba Mtume Muhammad alimuoa msichana wa miaka 9, Mariamu alimzaa Yesu na miaka 10. Mariamu amemzaa Mungu wako na 10 years. Iko kwa Google. Google. Usinisumbue mimi. Do research. Twende vitu 19 hiyo.
Inasema na tufurahi tushangilie,
No, tunaambiwa tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake,
tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
kwa sababu harusi ya mwanakondoo, harusi ya Yesu iko karibu. Endelea.
na mke amewekwa tayari.
Na mke wake amewekwa tayari. Huyu mke wake kabila gani? Mwalimu wangu 16:10 Mwanzo.
Naam.
Mimi nakufundisha vitu ambavyo ulikuwa huna.
16.
Ama piga 10:16 pia iko sawa yote.
Haya, 16.
We kama hujui Biblia unaitafuta kwenye Google, sisi sio hivyo.
Hatari.
We have everything here. We don't struggle. Una search kwa Biblia. Twende vitu.
Haya, 16 16:10 Mwanzo.
10:16. Anza 10:16 baba. Ama 10:18 kama sijakosea na Mwarvadi.
10
Twende vitu.
Haya, inasema hivi. 10:16.
Huyo mke wake aliyejiweka tayari ndio tunamtafuta. Twende vitu.
Inasema na Myebusi na Muamori.
18 enda.
18 inasema. Inasema na Muarvadi na Msemari.
Safi. Na Msomali huyo ndo mke wake. Biblia hiyo inakupatia. Wewe tulia, wewe uliongea dakika mingi nikatulia. Nyamaza, tulia. Tulia. Tulia.
Tulia.
Nimalize yangu. 19:27 Luka.
Haya, Luka.
Nakuonyesha.
Aona Yesu anachinja watu.
Si nimekaa hapa nimenyamaza tu nikikusikiliza. Na wewe naye nisikilize hivyo hivyo, andika maandiko alafu usiku uende ukazisome. Ukiona imekulemea msikiti iko tayari hapa, unakuja unasilimu, tunakufanya watchman. Maisha yanaendelea.
Inasema tena wale adui zangu,
Yesu anasema tena wale adui zangu
wasiotaka ni watawale,
ambaye hawataki Yesu awatawale, muwafanyeje?
waleteni hapa, muwachinje mbele yangu.
Wachinje chinje. Huwezi pata kama hiyo kwa Qur'an.
10:36.
Qur'an utapata hivi 9:5 Qur'an.
9:5 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Soma 19:27 anzia kuanzia 21. Yesu ndo anaongea. Siwezi kubishana na mtu wa nje kwa sababu huyu anajua ni Yesu anaongea.
10:36 Mathayo.
Twende vitu.
9:5 inasema na ile miezi mitukufu.
9:5 Qur'ani. 9:6.
9:6 inasema na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Mungu anasema kama moja wa washirikina akikuomba umlinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikie maneno ya Mungu, mlinde asikie. Angalia, tunaambiwa tukulinde usikie maneno ya Mungu,
kisha akitokayo kubali,
kisha akitoyakubali, yani akikataa Uislamu,
usimlazimishe wala usimdhuru,
usimlazimishe wala usimdhuru. Endelea.
basi mfikishe mahali pake pa amani,
Basi tena tunaambiwa tukufikishe mahali pake pa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kwa hivyo hii ndio Uislamu, hii ndio kazi ya Mtume Muhammad. Unaleta propaganda ambayo haina andiko wala hadithi wala kitabu ya Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni propaganda ambazo ziko kwenye media. Don't make us like fools. We know what you are talking about, my brother. Mpe mic.
Ndugu yangu, acha kupandisha moli. Usipandishe moli kwa sababu hapa tunaenda pole pole nani. Sasa hapa tunaenda pole pole.
Kabisa.
Tuchinjane pole pole, si ndio?
Tusichinjane, hiyo ni kazi ya Yesu. Kazi ya Muhammad ni kusamehe watu.
Haya.
Hatutaki kuchinjana.
Nasema hivi, kuchinjana inamaanisha kwamba neno kwa neno.
Muhammad ni amani. Mambo ya kuchinjana ya Yesu hatutaki.
Haya, sawa. Twende hivi sasa. Soma kitabu cha Waebrania ndugu yangu.
Ngapi ngapi?
Waebrania 4, usome kitabu cha usome 12, 12.
Uko na bahati, ungesoma Waebrania 4:4 usabato wote ungekufia hapa leo. Uko na bahati ujaenda Waebrania 4:4. Usabato ingekuwa mwisho wake leo hapa.
Ni nani huyo?
Nilikuwa nakushangaa unaenda Waebrania 4. Twende 12.
Inasema maana neno la Mungu lile tena lina nguvu, tena lina ukali.
Ndio.
Inasema kuliko upanga uwakao wao wote utakao kuwili, tena lachoma kama kizingawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ndio. Ndio maana anachomeka? Inachoma sana, mpe.
Anachomeka.
Umejikaanga mwenyewe.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Hii ambayo umesikia kwamba mnasema ni upanga. Umesema kwamba ni kuchukua, ukisikia upanga imetajwa kwenye Biblia, ujue kwamba si upanga ile ambayo inaonekana, ile ambayo tunakata miti nayo ama nyama. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Ukisikia Yesu anawaambia kwamba tuwachinje mbele hapa, tuwape neno.
Hey.
Neno hili lipate kuwachinja, lipate kuwafanyia operation ndani. Kwa sababu tunasema hivi, sikiza, nataka nikupeleke pole pole.
Hallelujah.
Sasa neno lake Mwenyezi Mungu ndio upanga. Sisi twalitumia kufanya nini?
Okay.
Kukatakata. Yani ina maana kwamba hili neno vile na jinsi nimekuambia naona kwamba maisha yako sasa naona kwamba imeanza kubadilika. That's why nakwambia hivi pole pole.
Ni neema ya Uislamu inabadilika.
Moli yake isipande.
Raha.
Naomba tu moli yake isipande. Nikisema kwamba hebu tuache tuangalie tena. Uliniambia nikupatie
Ngoja kwanza, ngoja. Ukitoa andiko tunalijadili, usikuimbie kimbie tu, hii si gazeti.
tunalijadili. Sawa.
Umetoa 4:12 kitabu cha Galatia, mpe mwalimu wangu. Sawa?
Rafiki yangu, acha nikufundishe kitu moja. Tena nakufundisha kwa heshima. Mimi nimesoma Kenya Methodist University, KEMU, niko na diploma ya theology. I know what I'm talking about. Biblia ukisoma kama vile nimesoma 19:27 kitabu cha Luka, wewe mwenyewe enda nyumbani. Kuna kitu inaitwa reference. Ukweli uongo?
Kweli kabisa.
Kuna kitu inaitwa reference kwa Biblia. Maana yake hii aya inakureference kwa andiko lingine ili uweze kuelewa zaidi. 19:27 Luka, reference yake inakupeleka 10:36 Mathayo. Haikupeleki kitabu ambayo iko nje ya Injili nne, haikupeleki. Hiyo ni uongo. Mtu akikutoa kwa Injili nne ya Yesu akakupeleka nje katika kitabu cha Wakorinto, Wagalatia, Waebrania na nini, anakudanganya. Reference yake ni 10:36 Mathayo. Sikiliza reference. Wewe unasema hiyo upanga sio hiyo nyingine. Hata ile upanga Yesu alimwambia mwanafunzi wake rudisha ghalani, hiyo ni neno la Mungu, sio upanga.
Upanga huo.
Ile ilikata mtu masikio, sio upanga.
Upanga. Tena ikaanguka tena.
Ukristo na ujanja ujanja wa mlango. Alafu shida yote ni hawa Sabato tu. Leo Kristo wengine wako sawa. Sasa shida yote hawa Wasabato ambao walianzishiwa na mwanamke mmoja anaitwa Helen Gould White katika nchi ya Michigan 1984 katika nchi ya Marekani. Aseme kama ni uongo. Tafuta kitabu cha Tumaini Kuu usikie vile inasema. Inamtukana mpaka Yesu, inamtukana Papa Mtakatifu, inatukana mpaka Paulo. Tumaini Kuu kasoma, hujasoma ndio maana nakusaidia. Twende vitu.
Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anawaambia msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani.
La.
La.
Sikuja kuleta amani.
Bali
upanga.
Hiyo katana hiyo. Mpe. Aya, anasaidiwa. Habari yako wewe?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Erastus.
Erastus. Karibu sana bwana Erastus.
Asante.
Uko na swali tofauti au uko na swali ile ile na wewe?
Niko na swali.
Ndio.
Ni katikati ya mada yenye zinaendelea. Lakini ningependa kwanza kujua kwa ukarimu mwingi kwamba nielewe mada kuu kwa hii mkutano.
Ndio.
Mada kuu ni gani?
Mada kuu ni kwamba Yesu ni Muislamu 100%.
yes,
Hajawahi kuwa mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mariamu. Hajawahi kusulubiwa kwenda msalabani. Hajui kanisa ni nini, anajua msikiti peke yake. Atarudi ataoa mtoto wa Kisomali.
Okay.
Hiyo ndo mada.
Nimeshukuru sana. Na nilikuwa hapa siku nyingine na nikaweza kujibu kwamba nikasema kwamba ikiwa ile imani ambayo kiwango cha imani ambayo alikuwa ni kikundi cha Wafarisayo. Hiki kikundi cha Wafarisayo kilikuwa kinaamini ya kwamba kuna ufufuo mtu akikufa, na kilikuwa kinaamini ya kwamba kuna malaika.
Hebu enda kwa swali yako haraka.
Lakini kilikuwa kinakataa kuna Kristo.
Sasa unaanza kuhubiri.
Sasa swali ni kwamba lazima mtu ufunguliwe macho ya kiroho ili uelewe mambo mengine, maana ilimbidi Paulo afunguliwe macho ya kiroho ili amhubiri Kristo.
ndio Uko na andiko hata moja Paulo anamkubali Yesu?
Kwa hivyo yangu ilikuwa ni mafupi. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kufungua mtu macho.
Wacha kwanza nimalizane na Paulo kwanza, 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Haya, asante.
Paulo ndo Antichrist number 1. Yeye mwenyewe anasema katika Biblia, ukitaka kubali, ukitaka pinga. 26:10 umefika?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
26:10. Kwanza nataka ushike hapo, usipunge, sawa?
Naam.
Nenda kwa 2:10 Ufunuo wa Yohana. Kwanza tunamuuliza Yesu anamjuaje Paulo? Ukimfuata Paulo, jiandae kwenda jikoni na sio kukula chips kuchomeka.
Haya, inasema 2 mstari wake ni wa 10. Au 2 ngapi mwalimu?
Twende vitu baba.
2:10.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Hii ni Ufunuo wa Yohana. Yesu anampatia Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo. Wote mnajua. Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo, usiogope mambo yatakayokupata wewe Yohana. Endelea.
Tazama.
Tazama.
Huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Yesu anasema kuna ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Endelea.
Ili mjaribiwe.
Ili mjaribiwe. Swali, huyu ibilisi aliyetupa watu Gerezani kwa mujibu wa Yesu ni nani? 26:10 Matendo ya Mitume. Sikiliza mafundisho yanavyokwenda kiutaalamu, sio kuropokwa tu. Oh, Mtume Muhammad kafanya hivi, kafanya hivi. Hujui hata mama yake Yesu, hujui nyanya yake Yesu, hujui babu yake Yesu. Waislamu wote tunajua babu yake Yesu anaitwa Mzee Imrani, mama yake, nyanya yake Yesu anaitwa Mama Hanna, mama yake Yesu anaitwa Mariamu. Nyinyi hamna habari ya hiyo. Ni bendera ufuate upepo tu ya Paulo. Twende vitu.
Inasema, nami nikafanya hayo Yerusalemu.
Paulo anasema nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
na Yesu anasema yule ibilisi atawafunga watakatifu ndani ya nini?
Ya magereza.
Na Paulo anasema yeye ndo huyo ibilisi amewafunga watu ndani ya nini?
Ya magereza.
Endelea.
Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa,
na walipouawa, nalitoa idhini yangu.
anasema naye alitoa idhini yake. Yeye ndo alikuwa anakubali watu wauliwe na anatoa idhini, chinja huyu, huyu piga risasi, huyu piga na mawe, huyu mzike akiwa hai. Ilikuwa kazi ya Paulo. Endelea.
Inazidi na kusema, na mara nyingi katika masinagogi yote,
Tena alikuwa mara nyingi katika masinagogi ambayo ni misikiti wa Kiyahudi, alikuwa anaenda msikitini, anaona Waislamu watakatifu wanamuomba Mungu, anawaua. Endelea.
naliwaadhibu,
Na kama unataka kujua, soma historia ya Libya ya mtu anaitwa Umar Mukhtar, aliuliwa na Roman Catholic ikiongozwa na Bwana Paulo. Umar Mukhtar hapa Libya alimnyonga. Sio kitu ambayo ni ya zamani, si tuliona kwa macho, iliyoko na kila mtu. Endelea. Kazi ya Paulo hiyo. Endelea.
nikawasurutisha kukufuru.
Tena alikuwa anaingia msikitini anashurutisha Waislamu wakufuru waseme Yesu ni Mungu. Waislamu wakakataa. Kwani Waislamu hatuna akili? Tulikataa tukamfukuza Paulo, akaenda akaanzisha Ukristo, akaanza kuwafundisha. Leo naweza nikasoma hii andiko, Wakristo wengi kwa akili yao, oh, hii ni kabla hajabadilika. Hii ni 26. Paulo alibadilikia Matendo 9, 9:3 soma. Alibadilikia 9, hii ni 26. Baada ya kubadilika bado anaua watu.
9:3.
Alikuwa anataka mic, sasa anashika mdomo baada ya mimi kufafanua. Twende vitu.
Hajayasikia mafundisho kama haya. Inasema hata alipokuwa akisafiri
Ndio. Hata yeye Paulo alipokuwa akisafiri
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia Dameski, ghafla
ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni,
ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini,
akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
akasikia sauti ikimwambia.
Sauli, Sauli.
Alikuwa anaitwa Sauli zamani kabla abadilike, alikuwa mbaya, akaitwa Paulo, akakuwa times 2, akakuwa Rambo sasa. Endelea.
Sefu Katoi. Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndiyo. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho nimewatolea tu niwaonyeshe alibadilika kwa Matendo 9. Na Matendo 9 inatuambia alipokuwa akienda njia ya Dameski. Nataka niwafungue akili. Wafalme wa Kwanza 19:15. Huko Dameski kuna nini? Sikilizeni vizuri, nawafundisha leo kwa bure tu 19:15 Matendo. Tusikie Dameski. Kwa sababu ya muda, kama nitakosea utaniambia, mimi naijua kwa kichwa. Inasema enenda urudi katika njia ya jangwa ya Dameski. Kwa hivyo tunaambiwa hapa ni jangwani, na Paulo anatuambia alikuwa anaenda Dameski, maana yake alikuwa anaenda jangwani. 24, 25 Mathayo. Sikiliza hiyo. Yesu alikuwa ashakataa. Ukisikia mtu anakwambia amekutana na Yesu jangwani, Yesu anakwambia muongo huyo. Na Paulo alikutana na Yesu jangwani Dameski. Huwezi kufuta Biblia. Twende vitu.
Inasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, Yesu anasema nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema nimekutana na Yesu jangwani, Yesu anasema huyo ni muongo, usiende. Kwa nini Yesu anasema usiende? Anza 24 hapo.
24 hii hapa inasema mwalimu, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndiyo. Yesu alishasema. Na nani?
na manabii wa uongo
Na Paulo wanamuita nabii wa nani?
wa Yesu
Wa Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema huyu ambaye amesema amekutana na mimi Dameski ni muongo, nimekwisha waonya mbele, msisikilize maneno yake, atakuja kuwadanganya. Yesu ameshasema, wewe ukitaka kubali, ukitaka kataa. Biblia iko hapo, imeandikwa, haijafutwa. Sisi tunafundisha watu kitu ambacho kinaingia kwa akili, sio propaganda na kiraka kiraka ambayo haina maana. Mpe.
anayo.
Ndugu yangu, umesema mengi sana na yale ambayo umesema ni ya uongo mtupu.
Leo umekutana na mtu mbaya. Asante sana.
Hiyo ambayo umesoma ya kwanza yenye ulisema juu ya Paulo, Ni kama kutoa hadithi vile alikuwa anafanya mbeleni.
Sio kutoa, mpe arudie. Ni ya sasa hivi.
Arudie.
Anza 9 kwanza. Kwanza nilikuonea huruma nikaanza 11. Anza 9 sasa tuanze vizuri.
Sadaka.
Wewe si ndio unanichokoza? Na bado sijaenda katika Warumi 3:7. Bado sijaenda Wakorintho 11:17. Bado sijaenda Wagalatia 3:11. Bado sijaenda Wafilipi 2:1. Bado sijaenda Ufunuo wa Yohana 3:16. Bado sijaenda Ufunuo 2:11. Yote Paulo anakataliwa na Biblia. Tuone vitu.
Itabidi aanze kulipia karo. Inasema kweli mimi mwenyewe,
Kweli mimi mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba,
anasema naona ndani ya nafsi yangu mimi Paulo ya kwamba yapasa
yapasa kutenda mambo mengi.
Sio nilitenda. Kiswahili mnajua, siwezi kuwafundisha Kiswahili hiyo. Sio nilitenda, natenda sasa hivi. Endelea.
Kutenda mambo mengi.
Tena anatenda mambo mengi
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Anakuja kupinga Yesu Mnazareti. Nikisema ni Antichrist ni Biblia imeniambia, sio mimi. Endelea.
Hajasikia vizuri nafikiri. Anasema hapana.
Hebu rudia kutoka juu, usiseme, usiongeze mengine. Sitaki uongeze mengine, sema kutoka juu vile
Inachoma injili yo, inachoma. Tende.
Inasema hajawahi kuipitia andiko kama hii. Kweli mimi mwenyewe.
Wewe unang'ang'ana kwenda kwa wewe, Mtume Muhammad aliua watu. Wewe tafuta research yoyote ukiwahi kupata Mtume Muhammad ameua mtu hata mmoja. Hata Pastor Ndacha akikuja hapa nitakuja naye debate. Atoe hadithi moja ya uongo hata ya ukweli. Hata gazeti Mtume Muhammad ashawahi kuua mtu. Mtume Muhammad hajawahi kuenda kupigana katika vita. Yeye alikuwa anaenda, anaangalia, anarudi. Hajawahi kupiga, hajawahi kumpiga hata binadamu wa kawaida kofi katika historia yake hata moja.
Hajamdhuru mtu yeyote.
Hajawahi kumkasirisha mtu hata mmoja duniani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Yesu alikasirisha mtu. Uongo kweli?
Haya, inasema
Twende. Bado dakika mbili twende tukaswali. Malizia na hiyo.
kweli mimi Paulo, naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi.
Kweli mimi Paulo naam, Yanipasa kutenda, sio kwamba nilikuwa natenda. Ni yapasa kutenda. Mtu sasa hivi anakwambia wewe unapaswa kwenda nyumbani. Maana yake ulienda?
Hujaenda.
Mbona mnataka turudi kwa A E I O U? Endelea.
Yanipasa kutenda mambo mengi.
Ndiyo.
Tena mambo hayo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Nani? Alikuwa anafanya kitu cha kumpinga Yesu tu, hakuwa na kazi nyingine katika dunia. Endelea.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu.
Na kazi ya kumpinga Yesu alianza Yerusalemu.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
Safi.
Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Ndiyo.
Na walipouawa, nalitoa idhini yangu.
Ndiyo. Endelea.
Na mara nyingi katika misikiti yote,
Katika misikiti yote ya kina Yesu aliwaadhibu Waislamu,
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Kwa nini anashurutisha Waislamu wa kufuru? Nani alimtuma? 12:7 wa Korinto wa pili, tumalize baba. 12:7, faster faster.
Kitabu ni cha
Kwa nini alikuwa anaupinga Yesu? Nani alimtuma? Sikiliza aliyemtuma. Nyinyi mnakuja kutuambia Paulo mtume wa Mungu. Mungu alikosa mtume mwingine?
Safi kabisa, hii hapa ninayo. Inasema 12 mstari wake wa 7.
Ndiyo. Naam.
Na makusudi
Ye Paulo anasema na makusudi
nisipate kujivuna kupita kiasi,
nisipate kujivuna kupita kiasi,
kwa wingi wa mafunuo hayo,
kwa wingi wa ufunuo ambao unapatiwa,
nalipewa mwiba katika mwili,
nalipewa mwiba katika mwili kupitia hiyo ufunuo niliyopewa, niwe mjumbe ama mtume ama mtumishi
mjumbe wa shetani.
Inna lillahi Wacha tuende tukaswali inshallah.
Wa inna ilaihi raji'un.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sisi tunaabudu tuna.